Assalamu alaikum. Leo tunafanya salona dijaj, yaani mchuzi wa kuku. Hapa nina kuku ambazo nimezikata vipande vipande kama hivi. Hapa nina chumvi, hapa nina binzari ambayo nina binzari za Kiarabu zilizochanganywa, nina turmeric, halafu nina firifiri aswad ambayo ni black pepper, halafu nina mdarasini hivi hapa. Halafu hapa nimetwangia na nimetwanga thum, zinjibir ambayo ni ginger au tangawizi, halafu nimetwangia na binzari nyembamba, mmeona humu. Hapa nina vitunguu ambavyo ni basal Kiarabu, Kizungu ni onion. Halafu hapa nina majani haya wanaita bay leaves. Halafu hapa nina lemon aswad ambayo ni ndimu kavu, yani ndimu nyeusi. Halafu hapa nina karafuu hii hapa ambayo wengine wanaita msumari. Hapa nina giligilani ambayo ni dania au dania. Halafu hapa nina nyanya, nina viazi, nina fresh beans, halafu nina kusa ambavyo ni viboga vidogo vichanga. Aya, tunaanza. Hapa nina sufuria ambayo nitaweka zeti zaitun. Hii hapa ni mafuta ya mzeituni au olive oil. Nitaweka kiasi tu, sihitaji mchuzi kwenye mafuta mengi. Alafu kisha nitaweka kitunguu. Bismillah. Nitaweka kitunguu kama hivi, nitaongeza kidogo, yamekuwa madogo sana. Kisha nitatia majani haya na karafuu. Kama hivyo. Ati na thum, aiyo. Kisha nitatia mchanganyiko wa thum. Kama hivi. Na kisha nitatia kuku. Nitatia kuku kama hivi. Lakini baharat. Kisha nitatia viungo. Baada ya hapa nitaiacha ikaukie, kisha nitaendelea na viungo vingine. Baada ya kupika hapa, nitatia nyanya. Kisha nitaongezea na maajun tamam, yani tomato paste. Hii hapa kiasi tu.
Nitaacha nyanya zilainike vizuri kama hivyo. Baada ya nyanya kulainika, nitatia hizi mboga mboga zangu kama hivi. Kisha nitaongezea maji ya moto. Nitaweka maji ya moto kama hivi. Nitaongezea na chumvi, nitaweka chumvi kiasi kama hivi. Halafu kisha nitaiacha ichemke. Wapenzi, mpaka hapa nitatia ndimu, nitatia hii ndimu ya maji kiasi, nitatia na hii ndimu yangu kavu kama hivyo. Halafu nitatia giligilani kama hivi. Hapa nitatia mwisho, nimetia mwisho hivi baada ya kila kitu kuwa tayari. Mpaka hapa mchuzi wangu wa kuku salona dijaj uko tayari. Sio mzito, ni mwepesi, na ndivyo nilivyohitaji iwe hivyo, kama hivi.